Heshima sana kwako wewe ambaye umesha subscribe katika YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado, naomba nikwambie haujachelewa. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, lipo kwenye kiboksi chekundu. Click hapo na kisha ukliki alama ya kengele ili uweze kujiunga kabisa katika familia ya Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed na nakukaribisha tena kwenye Stories za Town. Zoezi la bomoa bomoa ambalo limeanza jijini Dar es Salaam limekuwa linawaathiri watu wengi sana, na mmoja kati ya watu ambao pia wameathirika na zoezi hili ni mbunge wa Mikumi ambaye anaitwa Joseph Haule, lakini kutokana na kipaji chake cha muziki wengi tunamfahamu kwa jina la Professor Jay. Nyumba ya Professor Jay ambayo ipo Mbezi Kimara ilibomolewa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2017, na kupitia akaunti yake ya Instagram Professor Jay ameandika kwamba mimi ni mmoja wa wahanga wa hili zoezi la kubomolewa nyumba zetu huku Mbezi Kimara tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2017. Jana nikiwa katika majukumu jimboni Mikumi majira ya saa 12 hivi jioni, nilitaarifiwa kwamba watu wa Tanroads wakiwa wameambatana na grader mbili na magari mawili ya polisi Defender yenye askari waliokuwa na silaha mbalimbali za moto walikuwa wanabomoa nyumba yangu. Sijawahi kuumia kiasi hiki. Nimesikitishwa sana jinsi Tanroads wanavyoweza kujichukulia maamuzi bila ya kujali mhimili muhimu wa mahakama wametoa maagizo gani. Na taratibu zilizotumiwa kubomoa nyumba yangu bila ya mimi na TANESCO kupewa taarifa saa 12 jioni, haukuwa muda wa kazi na kubomoa huku umeme ukiwa unawaka, ni kitendo ambacho kwanza kinahatarisha maisha ya wabomoaji wenyewe, maisha ya familia yangu pamoja na majirani zangu. Limenisikitisha zaidi. Nasema hivi kwa sababu TANESCO amenipigia simu baada ya masaa 24 au zaidi baada ya zoezi la kubomoa nyumba kufanyika kunitaarifu kuja kukata umeme kabla ya ubomoaji huo. Pindi nilipowaambia kwamba mbona nyumba imeshabomolewa kabisa na sijaweza kuokoa kitu chochote, na hata hiyo mita yenu mnayoiulizia mkaitafute kwenye kile kifusi cha nyumba yangu kilichokusanywa kwa pamoja na watu wa Tanroads. TANESCO walishangazwa sana kuvunjwa nyumba yangu kwa taratibu hizo, lakini naamini kila kitu kinatokea kwa sababu maalum. Nimejifunza kumtegemea na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na hili ni moja ya mitihani ya hapa duniani. Nimepokea na kumsikiliza Mungu ana mipango gani juu yetu katika familia yangu mbeleni. Tumelipokea na naamini tutashinda. Akamalizia kwa kusema amen. Mungu ni mwema sana, na akaweka ki emoji ambacho kinaonyesha ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndo kauli ya Professor Jay kama ambavyo anadai mwenyewe kwamba hakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na kubomolewa kwa nyumba yake, kwa sababu hii issue ilishafika mahakamani na mahakama wakatoa maagizo kwamba hii nyumba ya Professor Jay isibomolewe mpaka mahakama itakapoamua. Napenda tu kutoa pole kwa Professor Jay pamoja na familia yake kutokana na zoezi hili la bomoa bomoa lilivyowapitia, lakini pia kama ambavyo amesisitiza kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na mimi pia naunga mkono. Naitwa Isri Mohamed, asante sana kwa wewe ambao ulikuwa unaangalia Stories za Town kutoka hapa Global TV Online. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, make sure una click pale na una click pia alama ya kengele ili uweze kujoin katika familia ya Global TV Online na kujoin pia katika familia ya Stories za Town. Facebook na Instagram unatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter kwa jina la Global Habari, na katika matembezi yako yote usisahau kutembelea katika website yetu ya kijanja ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Nakutakia wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.